Bwana mtazamaji wa Serebure TV, hii ni mtaa unasemaje kuhusu hili, na leo nimekuja kisoka zaidi. Mtashangaa kwa nini nimekuja kisoka zaidi, lakini ni kile ambacho kinazungumzika mtaani bana. Mtaa unasema kuomba vibali kwa wachezaji wa kigeni kwa maana kuja kuchezea ligi ya Tanzania na kuwa Watanzania ni siasa, sio soka linavyotaka. Leo nimekutana na shabiki ambaye ni shabiki wa Simba na pia ni mdau wa soka ambaye nimekuja tuzungumze kile ambacho kinazungumzika mtaani, na si mwingine ni Katalama Luxury au Steven Shija. Bwana Steve, mambo vipi?
Shwari, kwema?
Kwema, maisha vipi?
Ah, safi kabisa, mambo yanaenda.
Mtaani
Ah, pametulia kwa sababu unaona kama hali ya mvua hii, lazima mtaa utulie kidogo.
pametulia.
Watu wanaendelea na majukumu yao.
Na vipi kuhusu kile ambacho kinazungumzika na wadau wa soka na mashabiki kwa ujumla kuhusiana na hili jambo la wachezaji wa kigeni kuombewa vibali kuwa wachezaji wa Kitanzania kwa maana ya kuwa Watanzania, hii ipoje?
Kwanza ukiangalia kwa upande wa Singida Black Stars mpaka sasa tayari wachezaji watatu wameshakwisha kupata uraia wao, uraia wa Tanzania. Pia na klabu ya Simba kumetoka taarifa za kwamba zaidi ya wachezaji 9 wameombewa uraia kuwa raia wa Tanzania. Hii ni maana kubwa sana na ni pia ni faida kubwa sana kwa klabu ya Simba, na sio klabu ya Simba tu, pia na kwa maslahi mapana zaidi ya timu ya taifa ya Tanzania.
Unafikiri kuna faida gani kwa wachezaji wa kigeni kuja kuwa raia wa Kitanzania? Kuna faida gani labda kwenye timu ya taifa? Tuanzie kwenye timu ya taifa. Kuna faida gani kwa hao wachezaji kuwa raia wa Kitanzania?
Kwanza cha kwanza kabisa ila sasa sio kwamba ambao wameomba uraia wa Tanzania sio kwamba wote wataitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Pia kuna baadhi ya wachezaji wataachwa kuitwa timu ya taifa, lakini wale ambao watabahatika kuitwa timu ya taifa wataongeza ushindani kwenye ile first 11 ya timu ya taifa. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Che Malone Fondoh, akina Elia Mpanzu, akina Charles Ahoua, wakienda kuongeza numbers ya wachezaji ambao wanatumikia Taifa Stars, wataongeza ushindani pia na kuitengeneza sasa ile ambayo sisi wa Tanzania tumekuwa tukiota ile timu yetu ya taifa ifanye vizuri kwenye mashindano mbalimbali, mashindano ya CHAN, mashindano ya AFCON na mashindano yale makubwa, kwa mfano ile kombe la dunia. Wataongeza ushindani mzuri pia na kuitengeneza sasa ile timu ile ya ndoto yetu ambayo tunaiota kila siku, ambayo timu ambayo itakuwa ina ushindani kushindana na zile yale mataifa ambayo yameendelea kisoka, kwa mfano Senegali, ukizungumzia Misri, Morocco, Algeria, Tunisia, hata Kongo pia sasa hivi.
Morocco, Misri, yes. Afrika Kusini.
Kongo sasa hivi tumekuwa imefanyaje? Imetuzidi kidogo kwenye ushindani.
Tuguse, tusiende mbali sana bwana Katalama. Turudi hapa kwamba umezungumzia faida kwa maana ya faida chanya. Vipi kuhusiana na faida hasi kwenye hili swala la wachezaji wa kigeni kuwa raia wa Kitanzania?
Unajua kwenye kila nchi ina utamaduni wake, kwa sababu mtu katoka, kwa mfano mtu katoka Kameruni, ametoka na tabia zake au na utamaduni wake. Anaweza kawa na kuna baadhi ya tabia zikawa sio nzuri sana kwenye yani kulingana na yule mtu ambaye ameombolea. Kwa mfano Che Malone, tutolee mfano Che Malone Fondoh au akina Elia Mpanzu au akina Christian Ateba. Kuna baadhi ya tabia ambazo wanakuja kuzionyesha huku zinakuwa ni negative kwetu, yani zinakuwa ni
Tusiegemee sana kwenye tabia, tuegemee kwenye matokeo hasa kwenye upande wa soka.
Kwenye upande wa soka kiaje yani?
Ni kwamba umezungumzia kwamba wataleta chachu na ushindani kwenye timu ya taifa.
Yes.
Je, kuhusiana na wachezaji wetu wazawa itakuwa na
Kwenye hapo kwenye uchezaji kwa nani wale wachezaji ambao ni wazaliwa wa hapa hapa nchini kwetu Tanzania, kwa mfano akina Kevin Kijili, kuna baadhi ya wachezaji watakosa namba kwenye timu ya taifa na itakuwa ni hasara kubwa sana kwa baadhi ya wachezaji.
ndio
Ila pia na hiyo naweza nikasema kwamba kutakuwa na advantage kubwa sana, kwa sababu unajua sio kwamba ukipata changamoto ikimbie. Lazima ukipata changamoto ifanyeje?
uishughulikie.
Uishughulikie, yani ukabiliane nayo.
Ndio maana wanasema tatizo sio kulikimbia, tatizo lazima ndio.
Ulishughulikie. Mimi kwamba ukiangalia ile numbers ya wachezaji ambao wameomba uraia wakija kuongeza kwenye timu ya taifa, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji ambao ni wazaliwa wa Tanzania watakatwa kuitwa kwenye ile timu ya taifa ya Tanzania. Lakini ukija ukiangalia ukiona ushindani, kwa nini yule kaweza?
Kwa nini ule ana nini ana kiwango au ana uwezo kuzidi mimi? Kwa nini mimi nisiongeze jitihada mimi kama mzaliwa wa Tanzania ili niweze kumwaga jasho, kufanyaje kuitumikia timu yangu ya taifa?
Wengine wanaenda mbali wanasema hizi ni siasa za mpira. Je, kwenye hili wewe unalizungumziaje? Ni siasa au ni namna tu tunataka tubusi soka letu liwe la kipekee? Na vipi kuhusiana na hao wachezaji ambao, kwa maana wachezaji wale wa Singida ambao washapewa vibali, je, unaona nafasi yao kwenye timu ya taifa kuwa itakuwepo?
Kulingana na uhitaji wa mwalimu, mwalimu wa nani huyu anamuita Morocco.
Morocco ndio.
Yeah. Akiona kwamba kuna uhitaji wa kuwaita wale wachezaji ambao ni wa Singida wameomba uraia, pia na yenyewe ni nzuri kwa sababu hakuna mchezaji mzuri nani, yani mchezaji mbaya. Kila wachezaji ni wazuri, lakini unamtumia kwenye matumizi gani?
Hapo hapo. Kwenye matumizi gani? Tutoke kwenye matumizi gani? Turudi kwenye hapa, huu mtaa unazungumza kuwa pengine ni siasa. Je, hii wewe unaiona ukiwa kama ni mdau wa soka, ni siasa au ni namna itakuja kubusi soka letu
Na itakuja kubusti soka letu kwa kiasi kikubwa sana kwa mimi ninavyoona. Yeah, kwa sababu wale wachezaji ambao wameomba uraia wana opportunity kubwa sana kuingia kwenye timu ya taifa. Yaani namba zao ni nzuri sana. Kwa mfano ukimwangalia Charles Ahoua sasa hivi kwenye mashindano ya CAF ana magoli mawili sasa hivi na assist kama sikosei. Ukimweka kama namba 10 kucheza inakuwa ni vizuri sana. Pia unajua kwenye wanaposema kwamba ni siasa za mpira, tujisifie kwanza, Tanzania yetu ni nchi ya amani sana. Watu wengi wanatamani kuwa Watanzania.
kwa Watanzania? Ndio.
Huenda ni moja spirit ambayo imeongezea wale wachezaji kuomba uraia wa Tanzania pia.
Kuhusiana na sisi kama Watanzania, tunashindwa wapi na sisi kutengeneza wachezaji wetu? Kwamba tusitaki labda timu ya taifa na penyewe iwe na wachezaji labda eti kimfano timu ya taifa ya Misri asilimia kubwa unakuta, au yani timu ambazo zinacheza Misri kwa maana ya Al Ahly, si Zamalek, zote asilimia kubwa unakuta wachezaji ambao wanacheza ni wachezaji wa ndani. Sisi kama taifa tunafeli wapi au tunashindwa nini hadi sasa hivi tuna mrundikano wa wachezaji 12 ambao wanaruhusiwa ambao ni wachezaji wa kimataifa? Tunafeli wapi kuzalisha wachezaji wetu?
Mimi naweza nikaona kwamba ni ushindani ambao uliopo wa nani zile nini zile wanasema ushindani wa zile academic za mpira zinazoendesha. Mimi nataka ni tuone kwamba kuna ule ushindani uwepo kabisa kwamba mimi academic yangu imetoa mchezaji mkubwa sasa hivi huko timu gani, timu kubwa, ili aweze kusaidia nani kwenye timu ya taifa. Unaona? Sasa ni ushindani gani ambao wanaweza wakaweka kwa kutumia hata nini uwekezaji invest nani wanasema nini investment, uwekezaji wa nani wa wachezaji.
Uwekezaji. Kuwekeza kwa maana ya kujenga viwanja au kuwekeza kwa maana ya mazingira soka, namna ya kupika kipaji au vipi?
Ya. Kuna unajua kwenye
Unajua kipaji lazima kitengenezwe.
Yes.
Unaweza ukawa na kipaji lakini kama hakijatengenezwa sio tena kipaji.
Yes. Ya, unajua kwenye sisi kwa wachezaji wengi wa Kitanzania ni mara chache sana kumkuta mchezaji wa Kitanzania ameanza kupata ameingia kwenye academic, labda kwa sasa ndo huenda wameanza, lakini kwa wachezaji senior ambao waliopo sasa ambao wanatumikia timu ya taifa ni mara chache sana kumkuta mchezaji kwa mfano hata Feisal Salum Feitoto kwenye utoto wake au kwenye umri ambao ni makuzi ya soka.
Kwamba amepata yale makuzi ya soka.
Unaona ile makuzi ya soka kwa wachezaji senior ambao wapo kwenye timu ya taifa, naona bado hawakuyapata yale nani yale malezi.
Kwa hiyo nini kifanyike kama taifa?
Sasa kama taifa inatakiwa tuanzishe academic nyingi sana kwa hapa Tanzania ili kuweza kuzalisha vipaji vingi, pia kuwe na mashindano mengi ambayo yanaanzia chini. Unaona? Kwa mfano sisi tunakuja tunapata mchezaji kwa mfano kwa mfano ukimwangalia nani Chasambi, mchezaji huyu wa Simba, ameanza kukuzwa na nini Mtibwa Sukari.
Ya Mtibwa, yes. Mtibwa Academy.
Ameingia Mtibwa Sukari kama mchezaji wa kawaida tu, na nilipata kusikia interview yake moja ikifanywa na moja ya chombo cha habari hapa Tanzania. Anasema kwamba aliingia pale kwenye klabu ya nani academic ya Mtibwa Sugar. Aliingia kama mchezaji wa kawaida na halipwi muda huo.
Kwa hiyo tumalize kwa hili kwamba tutengeneze academy ambazo zitazalisha wachezaji, yani zitawajenga wachezaji kuanzia chini hadi pale ambapo makuzi yao ya soka yanafikia.
Yes. Kutoka chini, kutoka chini. Yeah, ukimwangalia kwa mfano akina Lamine Yamal wale. Wameanzia chini.
Wameanzia chini.
Wameanzia chini. Ndio maana sasa hivi tunawaimba.
Kwa hiyo unataka kuniambia sisi sasa hivi ambacho kinatufelisha ni kwamba wachezaji wanaibuka tu ghafla bimvu.
Wanaibuka juu, wanaibuka juu. Kwa mfano hapo shida ni
Eh bwana, hayo ni maneno ya ni shabiki wa Simba hapa ambaye pia ni mdau wa soka, anasema wachezaji tumekuwa na desturi ya kuwafahamu tu wakiwa juu, kwa maana wanaibuka tu juu.
Hatutengenezi vile vipaji kwa maana mchezaji apate ile misingi ya soka kuanzia chini hadi pale ambapo makuzi yake ya soka anafikia au pale ambapo ubora wake unafikia. Bwana, mimi ni Selebule Baraka. Usahau kufuatilia katika mitandao ya kijamii, tunapatikana kama SEREBURE TV, Instagram, TikTok, YouTube na pia Facebook tunapatikana. Nyuma ya kamera yupo Beka Kinywele. Asante na kwaheri.